Inakadiriwa kuwa idadi ya watumiaji wa simu za kisasa aina ya smartphone itaongezeka hadi zaidi ya watu bilioni 3 ulimwenguni kote ifikapo mwisho wa mwaka huu. Labda wewe utakuwa miongoni mwao. Hata hivyo, swali kubwa ni je, wewe unatumia simu yako ya mkononi kwa njia inayofaa au kwa njia isiyofaa? Morris Atwine kutoka Uganda ni kijana mjasiriamali aliyetengeneza app ya simu inayosaidia katika kutambua ugonjwa wa malaria mwilini bila ya damu kutolewa. App hiyo hutoa majibu moja kwa moja na hivyo husaidia katika matibabu ya malaria ambayo ni ugonjwa unaoongoza kusababisha vifo duniani. Anazungumziaje matumizi ya simu ya smartphone?
Smartphones are crucial for my work, and as a company we are more into software development, and so we develop most apps which are used on smartphones.
Naye Mohamed Hamrush ambaye ni mwanachama wa watoa misaada wa kundi la White Helmets katika nchi inayokumbwa na vita, Syria, hutumia simu yake ya kisasa kufuatilia mashambulizi, kufika maeneo ambako misaada inahitajika na pia kumweleza mke wake kuhusu usalama wake. Imelda Mumbi mwenye umri wa miaka 13 ni mwanafunzi kutoka Kenya ambaye simu ya kisasa humsaidia katika masomo yake kando na michezo na burudani.
As for me, my phone, I use it by studying, revising, and also sometimes I always use it by entertainment when I'm bored. And also I can connect with my friends and my family.
Lakini hakuna chema kikosacho dosari. Wataalamu wameelezea hofu kuwa simu za kisasa zinachangia pakubwa katika ukuaji wa kizazi dhaifu. Jane Iwenge ambaye ni profesa wa saikolojia katika chuo kikuu cha San Diego nchini Marekani anazungumzia suala hilo.
It's a generation born 1995 and later, and they are the first to spend their entire adolescence with smartphones, and that's had ripple effects across many areas of their lives. So right as smartphones became common, teen depression started to go up, loneliness started to go up, really more serious mental health problems like self-harm behaviors like cutting, suicide, all of those increased after 2010 when the smartphone became common. That could be because as teens started spending more time on their phones, they spent less time sleeping and less time with their friends face-to-face. And those are two activities that are really crucial for mental health.
Je, unaitumia simu yako kwa njia inayokufaa na kuwafaa wengine au ushakuwa mtumwa wa simu hata ukasahau majukumu mengine muhimu?